Maua Sama pamoja na mtangazaji wa Clouds FM Soudy Brown bado wanashikiliwa na polisi kwa kosa la kukejeli na kuharibu pesa za Tanzania katika video ambayo waliposti katika akaunti zao za Instagram kupromote ngoma ya Maua iitwayo Iokote. Sasa baadhi ya watu wamejitokeza kuwaombea msamaha kwa mamlaka zinazohusika kwa kosa lao hili, akiwemo Jacqueline Wolper ambaye ameweka picha ya Maua pamoja na Soudy Brown katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika, katika utafutaji kuna mitihani mingi sana, nachoweza kusema ni kuomba tu wakubwa muwasamehe vijana wenzetu. Naamini katika hili lililotokea basi wengine wengi watajifunza kitu kupitia hili. Naomba niwaombee msamaha wa dhati kabisa ndugu zetu na wawe huru kuendelea na majukumu yao inshallah. Maua and Soudy na wengine wote mliopo ndani juu ya hili. Sio sawa kutaja yote, lakini hawa ni wawakilishi. Poleni sana jamani, ndani sio kuzuri. Mwingine pia ambaye amewaombea msamaha ni Idris Sultan ambaye ameweka picha ya Maua Sama na kuandika, binafsi ningependa kumwombea msamaha Maua kwa kuwa lengo sio kuivunjia heshima fedha yetu na Benki Kuu kwa ujumla. Katika harakati za kujitafutia ugali makosa yatafanyika tu, ila muhimu ni tukae tukumbuke lengo. Lengo sio kukomoana, lengo sio kuoneshana nani anajua zaidi, lengo sio kuwekeana mabavu, bali lengo ni kuelimisha jinsi ya kutunza vyetu wenyewe. Ningependa kupropose mumtumie Maua kuelimisha wengine kupitia influence yake, na adhabu aliyopata mpaka sasa tufanye imetosha. Hakuna aliye juu ya sheria, ila tuvae tu uhusika wa lengo. Lakini vile vile Benki Kuu ya Tanzania BOT imetoa onyo, taarifa kwa umma kuhusiana na wale wanaodhihaki fedha ya Tanzania. Wameandika, Benki Kuu ya Tanzania imewataka wananchi kuheshimu fedha ya Tanzania kwa kuwa ni moja ya alama ya taifa na kuonya kwamba kudhihaki na kukejeli noti na sarafu za Tanzania ni kosa la jinai. Onyo hilo limetolewa leo kufuatia matukio ya hivi karibuni ya baadhi ya wananchi kutoziheshimu na kuzifanyia dhihaka na kebehi noti za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuzirusha hovyo na kucheza huku wakizikanyaga kana kwamba ni karatasi za kawaida zisizoheshimika. Jambo hili ni dharau kwa serikali inayotumia gharama kubwa katika utengenezaji wa noti hizo. Benki Kuu ya Tanzania inawakumbusha wananchi wote kuwa kuharibu noti ya usarafu au kuonesha dharau au dhihaka kwa noti au sarafu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kosa la jinai kwa mujibu wa kifungu namba 332A cha Sheria ya Mwendo wa Makosa ya Jinai Penal Code sura 16 kama ilivyorejewa mwaka 2002. Benki Kuu inapenda kuchukua fursa hii kuwatahadharisha wananchi kutojihusisha na vitendo vya aina hii. Endapo ikibainika, hatua za kisheria zitachukuliwa kwa yeyote atakayehusika. Benki Kuu inatoa rai kwa wananchi kuzitunza fedha zetu kwa kuwa ni mojawapo ya tunu na alama muhimu ya uchumi wa nchi yetu. Vilevile, utunzaji mzuri wa fedha zetu utapunguza uwezekano wa fedha hizo kuchakaa mapema na kupunguza gharama za uchapishaji. Kwa mujibu wa sheria ya Benki Kuu ya Tanzania ya mwaka 2006 kifungu cha 26, Benki Kuu ya Tanzania ndiyo taasisi pekee yenye mamlaka ya kutoa noti na sarafu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Noti na sarafu hizo zina alama muhimu inayotambulisha taifa la Tanzania ambayo ni nembo ya bwana na bibi. Alama hii inapaswa kuheshimiwa kama zilivyo alama nyingine, kwa mfano bendera ya taifa. Noti na sarafu zote zimetengenezwa kutoa thamani ya kisheria, legal tender, kama ilivyoandikwa juu ya noti au sarafu husika, na pia Benki Kuu pekee ndiyo yenye mamlaka ya kuharibu noti na sarafu, kifungu cha 28 kikisomwa pamoja na kifungu cha 30 na sheria ya Benki Kuu ya Tanzania ya mwaka 2006. Imetolewa na Idara ya Uhusiano na Umma na Itifaki, Benki Kuu ya Tanzania tarehe 18 Septemba mwaka 2018. Basi ndio hivyo tena, wametoa msisitizo huo. Haya, kosa hili ndilo ambalo limewapeleka sasa hivi polisi Maua Sama pamoja na Soudy Brown. Una mtazamo gani kuhusiana na yote haya? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.